Na kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kusema kweli, tukio la Maulidi ni tukio lililoanza baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani na sahaba zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Wakaja watu wema wakaona kuna haja ya kutuwekea sura itakayobakisha nafasi ya mtume katika jamii ya Uislamu kwa ujumla. Na Al-Imamu Al-Buti rahimahullah yeye anatukumbusha na kutuambia ni nani aliyesema kuwa tukio kutofanywa na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo katazo tumekatazwa sisi tusilifanye, akituambia kwamba wakati wa maisha ya mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam wapo baadhi ya watu walisubutu kuanzisha vitu ambavyo havikuwepo na mtume hakuwafundisha. Ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mmoja katika sahaba, sallaina waraa nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tulipata kusali nyuma ya Bwana Mtume, Allah rehma na amani ziwe juu yake. Falamma rafaa ra'sahu min ar-rak'a, Mtume aliponyanyuka kutoka katika rukuu, qala, alisema Mtume, samia Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu amemtakasa. Faqala rajulu min wara, mtu mmoja alikuwa nyuma akasema, hamdan tayyiban mubarakan fihi. Falamma nsarafa min salatihi, Mtume alipomaliza sala yake aligeuka akauliza, mani alqari, huyo aliokuwa anasema maneno haya ni nani? Riwaya zingine zinaonyesha sahaba anasema akaogopea kujitamka kuwa ni yeye. Mtume akarejea mara tatu, ni nani aliyesema maneno haya? Nani kasema maneno haya? Asema nikafikiri wahi unaweza ukaja ukaniumbua. Akasema ana ya Rasulullah, mtume ni mimi. Jawabu la mtume lilikuwa nini? Raaitu bid'ata wa thalathina malaka yabtadiruna ayyuhum yaktubu awwala, nimeona genge kubwa la malaika likishindana kutaka kuandika malipo ya neno hili, nani awe wa kwanza katika malaika hawa kuandika. Huu ni ushahidi unaoonyesha kwamba Uislamu ulikuwa na tabia ya kupokea mazuri, na hata ilipotokezea kuna mabaya yanayotendeka, Bwana Mtume aliyazuia na kuyakataza. Kamuona mtu mmoja anaitwa Abu Israili, Mtume anahutubu katika hutuba yake, kasimama tu wima. Fasala anhu, Mtume akauliza kuhusu Abu Israili, nani yule? Kaambiwa Mtume Abu Israili. Akauliza kulikoni, mbona kasimama kwenye jua? Asema Mtume huyo alinadhiria kwamba hatakaa chini na atakaa kwenye jua na ataendelea na saumu yake kuifunga mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwamrisheni akae chini na akae kivulini, kuonyesha Uislamu ulikuwa na tabia ya kupokea mazuri na kukataza mabaya. Na kama hii maulidi tunayoifanya itakuwa ni makosa makubwa, au kuanzisha jambo lenye maana na maslahi na Uislamu litakuwa ni makosa makubwa, basi mtu wa kwanza kukosea baada ya kufa Mtume, mlango wa wahi kufungwa, atakuwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala.
Na wenzie katika masahaba aliyosoma nao kwa Mtume wakamwambia Sayyiduna Abu Bakar kwamba unataka kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Walirejea mara tatu, wakirejea kumweleza, akiwemo Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala, hata sharaha Allahu sadrahu, mpaka pale Mungu alipokikunjua kifua chake akamwekea ile nuru, akawaambia sasa tufanyeni hii kazi. Kwa nini? Chukua mfano kama Qur'ani ingelishindwa kukusanywa wakati huu, hali yetu ingekuwaje? Pamoja na juhudi kubwa ambazo zilizotumika katika kuikusanya hiyo Qur'ani, lakini bado wapo baadhi ya maulama akiwemo al-Imamu Suyuti anaona kuna sehemu za aya za Qur'ani ziliachwa kwa shaka. Usinifati, nenda kasome Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an ya Imam Suyuti huyo. Mifano iko mingi. Sasa hii alikuwa anatuonyesha tu kwamba hili jambo likiwa na maslaha makubwa na mapana kwa ajili ya dini yetu, sisi kwetu tunaweza kufanya, kwa sababu hakuna katazo. Na yote sisi tunayoyafanya katika haya maulidi na kusherehekea, yote ni mambo yaliyothibiti kwa kila kitu kwa dalili yake kimoja kimoja. Ndio maana unakuta hata wakati mwingine wanapokosa hoja wanatuambia kwa nini sasa umekuwa huu mseto, mnachanganya changanya mambo. Lakini yote haya kimsingi, kusema kweli, ni jambo zuri tunalolifanya ambalo linabakiza taswira ya Bwana Mtume katika maisha yetu. Nasaha zangu ndugu zangu, nilitaka kuwakumbusha hilo jambo hili tunalofanya ni zuri, tuendelee kulifanya kwa nguvu na kwa juhudi kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Kabla hatujasoma salatu ala nabi, naomba nimtambulishe kwenu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma anayeshughulikia ustawi wa jamii. Naomba usimame wakuone.
Assalamu alaikum. Kama shehe alivyonitambulisha, naitwa Wilfred Majura, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na nashughulikia polisi jamii mkoa wa Kigoma. Asante.
Shukrani.